Sema kama mmeogopa hamwezi kujaza uwanja.
Hayo ni maneno yao, kwa sababu hata kitakwimu
Sasa tuna yani, mtu ujue, usimsikilize mtu kusema kwamba tunaogopa. Yani tunaogopa, tusingefika hapa kama tungekuwa tunaogopa. Tungeshaishia huko, kwa sababu lengo la kufika mbele lazima ukutane na watu ambao ni wazuri kama sisi, na ndio maana tukafika huku, kwa sababu tulikuwa ni wazuri. Tungekuwa sio wazuri, tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo tukisema habari za kuogopa wakati wote tunatumia miguu miwili uwanjani, sio kweli.
Wanasema mjiamini.
Yaani tusipojiamini ni nini?
mwache,
Mamelod anatumia miguu mitatu.
Miwili.
ngoja nimjibu, ngoja nimjibu watu.
Mamelod anatumia miguu miwili na sisi ni miguu miwili. Sisi ni klabu kubwa na timu kubwa, hatuwezi kuogopa. Tunaenda kama timu na tutashiriki kama timu ambayo sisi ni timu kubwa kutoka Tanzania.
Unaogopa wasemaje?
Kwanza nashukuru Shutikali huwa anafuatilia sana kitakwimu tu, sawa. Hakuna mechi yoyote kati ya sisi na Madunduka amewahi kutuzidi mapato ya uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha kutuambia kwamba sisi hatujiamini, hiyo futa hiyo kauli. Hata leo hii sawa, tungeweka kiingilio sisi cha shilingi 20,000, watu watakaoingia tu uwanjani kwa upande wa Yanga, huwa mapato yale mwisho wa siku ukiangalia takwimu za TFF huwa tunawazidi wenzetu mbali tu. Kwa hiyo sisi tuko juu kwa kila kitu. Sisi limetolewa hili kama sadaka kwa wananchi wetu ili waje kwa wingi, na tunamshukuru mfadhili wetu kwa kuliona hili. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamlipa kila mtu kwa nia yake, simenelewa. Innamal amali binniyat wa innama likuli imrin manao wa man waqa'a hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man waqa'a hijratuhu lidunya yusibuha.
Mashallah, mashallah.
Sisi tunashukuru kiongozi wetu amesoma dini, analijua hili. Alhamdulillah, kwa hichi alichofanya si kidogo, ni kikubwa mno, sawa. Na ukija kwa upande wa pili, nafikiri hata jana aliongea hapa, alikaa Shutikali mwenyewe alionani kwamba Yanga hii ina wachezaji takriban 6 au 7 ambao wanaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza pale Mamelodi Sundowns, sawa. Na wachezaji wanaotakiwa kucheza mle ni 11, wao watachezesha 11, sisi 11. Sasa tuna hofu gani sisi kwa wachezaji kama wale? Na ndio maana nakwambia tunaomba tarehe 30 mje kwa wingi pale Benjamin Mkapa. Sisi tutashinda kuanzia goli 2 na kuendelea, na usipoangalia tutarudisha lile kono la nyani tulilompiga Dunduka, basi linaweza likawapata na wale, kwa sababu kwanza ni mechi yetu ya kujiandaa. Sababu baada ya mechi hiyo ujue tunaenda tena South Africa kumaliza kiporo, alafu tunakuja tunacheza na Singida, alafu tunakutana tena na mai wetu ambaye tunataka tumpige 10.
Subiri kwanza, mimi naomba nikuulize swali, kitu ambacho kinawatia nyinyi mashaka kwamba Yanga Afrika hawezi kushinda hapo Benjamin Mkapa ni kwa nini?
Lakini Mamelod takwimu zao wanamaliza mechi ugenini. Nyie mkihofishwa kitu
Takwimu eh? Kama tukiona takwimu, tuna wachezaji sisi pia wana takwimu, wana profile nzuri, kina Joyce Lomalisa, kina Aziz Ki, wana profile nzuri, kina Diarra. Tukija kwenye takwimu, kila mtu ana takwimu zake,
wao hawataki masiara kabisa masuala ya
Alafu ukisema
na sisi hatutaki masiara
ugenini.
takwimu, huyo huyo Mamelod ameenda kwa TP Mazembe amekufa goli 1 kule, na TP Mazembe huyo huyo walisema hajawahi kufungwa hapa katika ardhi ya Tanzania, lakini amekuja hapa akafa nje ndani, kafa hapa 3, alafu akenda akafa na kule kwao.
kutoka kwetu sisi Yanga Afrika.
Kwa hiyo kitakwimu Yanga bado wewe sio ya kukompea. Kwa bana, unajua unaongea na lidude likubwa sana ambalo haliwezekani.
Yanga Afrika
Ah, ni dude likubwa.
Unapoongelea Yanga unajua unaongelea na dude kubwa sana.
kubwa sana,
Hivyo cheki raha kama hizi zinapatikana wapi tofauti na Yanga?
We.
Wewe wanawake wazuri kama umewahi kuona wapi tofauti na Yanga?
hakuna, ni Yanga Afrika peke yake.
Hapa kafunga na swaumu, lakini mwangalie alivyo.
Ah, shukran.
Nashukuru.